Bwana habari.
Bwana mdogo wangu.
Ndio.
Fresh?
Ah, safi kabisa.
Mambo yanaendaje? Naona umekuja na tabasamu nene.
Salama kabisa. Na
Nakukubali sana mdogo wangu.
Ewa, njoo kwa nikutambulishe bwana.
Unanitambulisha?
Shemeji yako huyu.
Huyu.
Njoo. Na ndugu yangu bwana huyu.
Inabidi uwe serious.
Asante.
Atajua.
Ndio. Ndio kaka.
Busha kweli mwanangu.
Eh? Umemwona mzuri eh? Eh?
Mzuri wapi?
Na.
Mbona changanya yule nani tena?
Sasa nimekuja kukutambulisha ndugu yangu, mimi siwezi kufanya jambo bila kukutambulisheni.
Nimeshindwa kukuuliza vizuri pale. Sawa, umeniambia sijui mwanamke wako kweli?
Ndio.
Yaani hii nafasi yangu sitaki kupoteza hata sekunde. Yaani asiniache. Pesa nyingi anipe, yani kila kitu amwage kwangu. Kila ninachokitaka atakavyogusa tu hapa, yani nione mimi malkia, yani peke yangu, yani nionekane, wengine wote waone kobe, wanawake wengine wasionekane. Akishika na hiki, yani kila kitu atakachogusa hapa.
Una akili gani mwanangu?
Kwani?
Una matatizo gani ya akili? Una matatizo eh?
Kwa nini sasa mimi nataka?
Yaani mimi kama mawazo yangu labda unanitania tu pale, kumbe unaniambia kweli rafiki yangu, yule mwanamke wako. Ah, wewe rafiki yangu hauko serious kabisa mwanangu. Mpaka saizi hata 40 haijafika. Eh? Mke wako kafariki mpaka leo 40 haijafika. Unaleta mwanamke mwingine, unataka kuja kunitambulisha.
Sasa hilo swala si swala la sasa nikae nitakaa hivi hivi mpaka lini ndugu yangu?
Hata kama ndo ugumu, siku 40 hazijafika za mkeo. Bora ingekuwa kimada tu kimesema kimekufa. Yule mke wako mwanangu, mna watoto wadogo, leo unanionyesha picha gani mimi? Eh? Wewe ndo mdogo wangu ambaye mimi nakutegemea. Sawa, kwamba matatizo yote yanatokea katika familia. Nasema bwana mdogo wangu amesoma, sasa hivi anatatua matatizo yeye. Unaona mimi baki na nyumba hii hapa. Sawa, wewe na nyumba yako kubwa lakini
Hebu ngoja, ngoja, ngoja kwanza, ngoja. Wewe unataka nifanye nini?
ufanyeje vipi mwanangu umeshindwa kuvumilia unanionyesha mabaki malaya? Huu ni umalaya unaoleta wewe.
Umalaya au sio? Umalaya.
Sio sawa, umalaya.
Kwa
Tena nikwambie kitu. Nikwambie kabisa. Maswala haya unaoleta hapa nyumbani kwangu utakuwa ukanyagi.
Sasa sikiliza, mimi naongea kitu hiki kimoja.
Aha.
Kosa langu mimi sikutoka huko kuja kukupeni taarifa, si ndio? Sasa kuanzia leo, nisikilize basi.
Hii.
Kuanzia leo kila mtu afanye mambo yake. Full stop.
Hii baridi. Yaani hela zako ndizo kusababisha kutokea utu. Nenda, nenda. Jinga nini? Kwenda. Mimi siwezi kusupport mambo ya kipumbavu hayo.
Ah? Ah, unaniambia hivyo si ndio?
Hii toka tena usikanyage nyumbani kwangu.
Poa.
Siwezi kukubali mambo ya kipumbavu mimi. Wewe mjinga nini? Tena usije. Nyawe.
Ameniona nini?
Huh? Unaenda wapi? Ngoja, unaenda wapi? Nini sasa?
Nisamee, nisamee tu.
Eh?
Nisamee, sio tabia zangu.
Nini?
Nisamee. Naomba sijawahi kabisa.
Nikusamee, wewe niache. Yule wewe nisamee mimi bwana, yule na mashetani yule bwana.
Ana mashetani? Unisamee tu, mimi nitaifuta. Nitaifuta.
Ile kesi yetu bwana, ule mama acha bwana yule.
Kwa hujaniona?
Eh? Nimekuwa nini?